Kwa sababu wanaamini labda si tukisema tunasikilizwa zaidi, lakini ni kweli kuna haja kubwa ya kuona namna ya kupatikana ile ramani. Watu wengi sana wanaulizia. Sasa shida inapokuja vigezo vyao wenyewe wanavyotugea, maana watu wamenunua kabla sisi hatujawa viongozi na mpaka sasa tunahudumu kama viongozi kwenye maeneo hayo. Ni wakati sasa wao wajipange kuweka utaratibu mzuri ambao unaweza ukawarahisishia wananchi hawa kupata hivyo viwanja vyao. Wapo ambao wamelipia, mara nyingi wanatupigia simu kuulizia hivyo viwanja. Basi ni idara kujipanga, kama ramani yao wanayo, basi wajipange, walete matangazo kwenye maeneo yetu kusudi viwanja hivyo vipatikane. Na ninaamini upatikanaji wa hati wa viwanja vile maanake utatusaidia sisi kama halmashauri kukusanya fedha na pia serikali kuu. Asante mwenyekiti.
Hapa kama wananyongeza wataalamu kuweza kujibu yale moja moja
Asante sana. Sidaiwi, anaitwa shemeji yangu, anaitwa nani? Anaitwa Mataka, huyo Omari Mataka. Lakini sasa ananiona kama mimi vile nimekula ile haki yake, wakati ile hela nishawapa watu wa ardhi walipie kabisa kila kitu wanikabidhi, lakini mpaka hivi leo mimi sijakabidhiwa. Kwa hiyo hilo nalo naliomba wakalifanyie kazi, japo wiki inayofuatilia wanikabidhi nikampe yule shemeji yangu, asinione kama mimi nimemwibia pesa ile.
Pamoja na mwanasheria, ongelee kidogo kuhusu swala la uharibifu wa misitu pamoja na kushusha ushuru kutoka 1800 mpaka 1000.
Pia mwenyekiti, niliagiza mapema sana wiki iliyopita, mwishoni mwa wiki iliyopita, tulete taarifa kwenye kamati ya fedha la kuhusu viwanja. Nikuombe tena kwenye ile kamati ya fedha ya Februari, kama sikosei, ulituagiza tulete vitu mbalimbali. Nikuombe tupeleke tena hii taarifa kwenye baraza lijalo, yaje majibu ambayo tulikuwa tunayaleta kwenye taarifa ya fedha. Niombe kwako Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa ya kusema heka moja inapimwa shilingi ngapi. Huyo wa Miono hapo kapimiwa heka 10 kwa milioni 3. Hivi ndio sahihi kwa taratibu za hati za kimila? Kwa hiyo kama sivyo hivyo, basi tuletewe mchanganuo unaoonyesha kila mwananchi anapopimiwa ekari yake ni shilingi ngapi, anahitaji nini alipie. Sasa tumewatangazia wananchi. Sasa tunapowatangazia wananchi kwa mlolongo huo, kama utaratibu eka 10 ni milioni 3, hivi mwananchi wa chini kabisa atapimiwa? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha kwa hilo, lakini tunaomba sasa tuletewe mchanganuo unaoonyesha kila heka moja wanapima shilingi ngapi.
kwenye kamati haziji yale majina ya kwao, maana anapata hati mtu moja kwa moja. Inawezekana huenda angekuwa anakuja au kuweza kutambua, hata migogoro mingine ingeweza kupungua kwenye maeneo.